Ulevi unaathiri mtiririko wa matibabu. Na bibi, tunazungumzia matibabu ya dawa au watu wanaotumia dawa sana sana hizi ARVs, au ukiwa kwenye unatumia dawa. Je, ulevi unaathiri matibabu wala unasikia mtu ana weekend, mimi sijui niko kwenye dozi na kadhalika.
Ya, lakini baada ya siku 2 anakunywa na dozi ile hajaimaliza.
Exactly. Je, mama, kuna athari yoyote ukiwa unakunywa pombe na unatumia dawa?
Athari ya kwanza, dawa hazifanyi kazi vizuri. Pia inaathiri, unaweza kutumia dawa ambazo huruhusiwi kutumia pombe kabisa. Kwa hiyo pale unapotumia hizo dawa na pombe, unaweza pia ukasababisha matatizo mengine ndani ya mwili.
Kuna watu wanafanya utafiti bibi, na tukati tunafanya research, kuna watu kama Dr. May na Dr. Anet anasema pombe kama ulevi na virusi vya ukimwi vinaharibu mfumo wa kinga mwilini au CD4. Unapokunywa pombe zinaharibu mfumo huo. Lakini tunataka wananchi waongee haya mambo kwenye jamii yapo, kwa nini yanatokea? Mtu anajua anaumwa labda anaumwa ukimwi afu bado anakunywa au anakunywa dozi ya malaria na kadhalika.
Na tuwaulize jamii, je, wapo watu kama hao wana tatizo hilo na wanakunywa pombe?
Mzee wangu.
Tatizo lipo na pia ule si ulevi bwana. Sasa kwa kuwa ni ulevi, labda anataka tuseme labda anataka kujifariji, ninywe nisahau.
Mtu anapokuwa anaumwa, daktari anamwambia usinywe pombe. Daktari anakuwa anajua madhara ya kunywa pombe ni kitu gani, kutokana na kwamba pombe ina kilevi, kilevi kile na dawa hakipatani. Kwa hiyo ukinywa pombe, kwanza kabisa zile dawa zitakuzuru, aidha zitakupotezea maisha kabisa, au utapewa kilema cha maisha. Kitu kingine ulevi ambao unaweza kusababisha madhara makubwa kwamba ukishakuwa umeshalewa huwezi kuzingatia kabisa ratiba au jinsi ambavyo daktari amekupa unywe dawa kwa awamu, inawezekana kwa masaa, kwa muda wa kunywa dawa.
Yaani muda wa kunywa dawa.
Kwa hiyo unakuwa unasahau kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ukishalewa basi umelewa, kila kitu kimekuwa hopeless.
Nimeona watu wengi wanakunywa pombe, lakini anakwambia najisikia malaria, na malaria akishakunywa vijidudu vile vinalala tu, vinalala, anaona kwamba yuko safi. Kesho akiamka hali imerudi pale pale.
Wakati wa kumuona mtaalamu wetu kwenye runinga ambao tunakuwa nayo kwenye Daladala umefika. Leo mtaalamu wetu ni Dr. Anet ambaye ni mfanyakazi katika shirika la elimu na mawasiliano ya mpango wa kudhibiti ukimwi. Hebu tuangalie runinga yetu tuone ana yapi ya kusema juu ya hili swala la ulevi, pombe na madhara yake. Je, ulevi unaathiri matumizi ya dawa au la?
Ya dawa.
Nitaongelea jinsi pombe inavyoweza kuathiri matumizi ya dawa pamoja na dawa za ukimwi. Pombe inawezaje kuathiri hizo pia CD4? Ni kwamba mtu akiwa ni mlevi au anakunywa pombe kupindukia, mara nyingi wanakuwa hawana muda wa kula chakula vizuri, hawana muda wa kufuatilia afya zao. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine nayo pia unakuta inaathiri kinga za mwili. Pombe ina athari zake. Inawezekana mtu akanywa labda akapitiwa, akasahau. Ukakuta ufuasi wa dawa unaathirika. Na virusi vinazaliana kwa haraka sana pindi mgonjwa ambaye yuko kwenye dawa akiacha kutumia dawa. Mtu mwenye ambaye anatumia dawa za ukimwi angalau apate mlo wa kutosha, afuatilie chakula, ale vizuri, asinzie vizuri. Mara nyingi afya yake inarudi na zile chembe-chembe za kinga ya mwili huwa zinajengeka na virusi mwilini angalau vinapungua. Kwa hiyo tusingependa hasa kuchanganya dawa na pombe na dawa za ukimwi.
Tumemwona Dr. Anet akielezea hili swala, sasa mada inaendelea kujadiliwa.
Kama mtu upo kwenye dozi moja kwa moja ukinywa ni kwamba yani wewe hujipendi.
Pombe inaweza kuathiri ulaji wa mtu anayekunywa dawa?
Inaweza kumwathiri kwa sababu hatafuata utaratibu ule mtiririko wa utumiaji wa dawa. Maana anaweza kaambiwa labda kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Akaacha kunywa asubuhi, akaamua kunywa pombe, akasahau kunywa dawa, akaja kunywa jioni. Ina maana kwamba ile dawa haitafanya kazi jinsi ilivyopangwa na daktari.
Unaweza ukanywa pombe afu ukapoteza memory muda mwingine.
Poteza memory.
Unaona, unaweza ukapoteza yani kwamba yani ule ufahamu mara nyingi inaweza yani ikakupotezea akili yako kabisa.
Kwa sababu vile unavyokunywa pombe, kaa ukijua kwamba hautopona na ile dawa haitokusaidia, haitofanya kazi katika mwili wako. Kwa hiyo magonjwa yatakuwa yanakurudia mara kwa mara.
Nadhani Watanzania tunajua tunakiongelea ulevi, jinsi unavyoathiri unywaji wa dawa na ufanisi wa dawa kwenye miili yetu, lakini tushushe watu alafu turudi kuendelea na hii mada kwenye daladala.
Tumerudi Tanzania, watu wameongezeka kwenye daladala, wamepanda, na mada inayozungumzia ni jinsi pombe inavyoathiri matumizi au ufanisi wa dawa tunapokuwa tunakunywa. Kwenye jamii kwanza, wapo ambao watu wanaumwa kwenye dozi za dawa za kinga, wengine wana dozi za malaria, lakini bado wanakutumia pombe.
Mara nyingi hata kama mtu alikuwa anakunywa kwa kiasi kidogo, lakini atakapokuja kujiona kwamba labda ana maambukizi ya ukimwi, ameathirika, kishaambiwa, kishajua vile, anaongeza hata unywaji wa pombe.
Ili mradi iweje?
Wao umeshuhudia hii, sio kwamba mtu anapunguza.
Yeah, wanaongeza.
Ngoja kwanza, mimi ningekuwa mimi bibi tungepunguza, lakini wao wengi wanaongeza.
Wanaongeza.
Na huwezi kumchunga masaa yote, kidogo inakuwa ni ngumu. Labda utakapopata nafasi unaweza kufuatilia, lakini unaweza kufuatilia tayari ameshakuwa amepenyeza, akaweza kunywa ile pombe, akawa ameacha dozi. Kwa hiyo unakuta kidogo kwa kweli ni ngumu.
Unamkuta mtu mwingine unamjua kabisa kwamba mwenzangu ameathirika na kitu fulani. Sasa wewe unasaidia katika kumchangia, unamwambia njoo upate moja, njoo upate hii, njoo upate labda sigara, njoo upate pombe, wakati unamjua kabisa kwamba huyu jamaa ana matatizo.
Nani wa kulaumiwa?
Sijui kitu gani kije kituelimishe, ila kikubwa zaidi hakuna kuchoka kutoa elimu kwa watu hawa ambao tunatuzunguka, jamii ambayo inatuzunguka sisi. Unapokuwa na mgonjwa aidha nyumbani mwako, nyumbani mwangu mimi, sisi ambao tunahusika na huyu mgonjwa tunatakiwa tumpe elimu. Na watu wagumu zaidi kupata ushauri, labda naweza kusema kwa upande wetu sisi wanaume, sisi waga ndio tuko na vichwa vigumu sana.
Mtaani watu na hisia pia. Hebu twende tuwasikie, alafu tuendelee na mada.
Panda chuma kona funga mlango, okay, tupate bari mbali mbali mpya tumaze Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Uhusiano uliopo kati ya pombe na virusi vya ukimwi, cha kwanza ni kwamba unapolewa inaweza ikakupelekea wewe ukaingia katika kufanya mapenzi na mtu ambaye hukutarajia.
Unapokunywa pombe, akili yako inakutuma, unaweza ukajiachia ukafanya chochote unachoona kiko mbele yako.
Hata uwezo wa kufikiri unapungua pia, na maamuzi yako yanakuwa maamuzi rahisi zaidi.
Wengine wanakunywa pombe kama kujifurahisha, wanaona kama furaha, wakati huo hawajui kwamba pombe ina affect.
Panda chuma kona funga mlango, okay, tupate bari mbali mbali mpya tumaze Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala. Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Maoni ya mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea zaidi.
Kweli sisi ndio vichwa ngumu, wanaume vichwa ngumu, vichwa ngumu.
Wabishi,
Wanawake kwa kweli ni wazuri, kwa sababu kwanza anapoona kwanza anaumwa, ana matatizo, yeye anaangalia afya yake, na wanawake ndio kwanza wamesaidia hata kuwarudisha wanaume katika
Mwelekeo.
mstari, katika mwelekeo mzuri, kwa sababu atajali kumtengenezea chochote, kujali kuwa naye karibu, dawa anamkumbusha na mnamletea kabisa.
muda wa dawa namkumbusha
Lakini sisi wanaume wabishi
wabishi.
Nadhani kwamba kila kitu ambacho sisi Watanzania huwa tunakatazwa, sisi ndio tunakitaka tukifanye. Kwamba ukishaona kitu fulani sio kizuri, uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako. Mtu anaongeza hata kama alikuwa anavuta mbili kwa siku tatu, anaongeza mara mbili, na kila siku wavutaji wanaongezeka.
Tufanyeje kuokoa? Hii ni mada ya kiafya zaidi, lakini inahusiana sana na ulevi, kwa hiyo ni muhimu tuongelee. Unaonaje suluhisho iwe nini?
Swala la mgonjwa ni mtu na mke wake na familia yake, ndio inaweza kumdhibiti mgonjwa. Kwa hiyo kila mwenye familia asokuwa na familia, hata hospitali ndio familia yake, nesi atamsaidia.
Na yule asiokuwa na familia.
Nafikiri kuna kliniki zile ambazo zinashughulika na matibabu haya, hasa wale walioathirika. Wanapokuwa wamehudhuria zile kliniki za matibabu yao, kabla ya yote basi au baada ya matibabu, wawekwe chini na kuwekwa kupata semina.
inakuwa ni ngumu, pamoja na kwamba serikali NGOs zimekuwa zikitoa mabango, zikitoa maelekezo na nini na nini, lakini nimeona kwamba yani nafikiria, naona kwamba bado ni ngumu, ni ngumu.
Watu surrender, watu waendelee ku
Hapana.
Najua haitawezekana, lakini kama ingewezekana kiwanda kingefungwa tu basi, sababu ingekuwa ipatikane tu yani kwamba
Hey, tunaingiza pato la taifa lakini.
ndio hivyo sasa pato, lakini sasa sisi inatuathiri na sisi ni wabishi, hatutaki kuelewa.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Daladala. Tulikuwa tunazungumzia, kama uko ndio unakuja, ni kuhusu pombe na jinsi unavyoathiri utumiaji wa dawa, na tumeona wengi akisema kwamba suluhisho ni kwamba jamii ambayo iko karibu na huyu mtumiaji wa pombe, familia, mke, mme, ichunge na isaidie kucontrol utumiaji wake wa pombe. Wengine wanasema ma NGO wafanye kazi yao, wengine bibi suluhisho.
Ni kweli kabisa. Wengine wanasema bwana, kwa Mtanzania inakuwa ngumu kuacha hivi vitu, ila Watanzania tujipe bidii kuwaelimisha. Wengine wanasema viwanda vifungwe, lakini ni pato linaingia kwa taifa. Wewe Mtanzania, angalia we mwenyewe umuhimu wako. Afya ni bora kuliko
Kuna msemo bibi anaosema chonde chonde ulevi ni.
ulevi, ni noma.
Kwa hiyo tunasema Daladala, chonde chonde ulevi ni noma. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, usiondoke, tukirudi mada pili inaanza.